Sasa hivi tukiuzungumza Uislamu ndio tunazungumza kitu au rasilimali muhimu kuliko kitu kingine chochote. Tukizungumza kuhusu matatizo yaliyopo ya kiulimwengu ya sasa, matatizo ya kinafsi, ya kiitikadi, matatizo ya kiuchumi, matatizo ya kijamii, ya kifamilia, haya matatizo yote tunayoyaona hayana suluhisho isipokuwa ni watu kuufuata Uislamu. Watake itabaki kuwa hivyo, hawataki itabaki kuwa hivyo hivyo. Hakuna suluhisho jingine ambalo jamii inaweza ikalipata kwa shida za kiuchumi walizonazo na roho mbaya walizonazo watu, dhulma walizonazo na ufisadi walionao katika mambo yanayohusu jamii, mambo yanayohusu ndoa, na mambo yanayohusu talaka, kuharibika kwa mifumo ya kifamilia, hakuna.